No, nilikuwa naweka ya plane mode kwa sababu yes, imekuwa ni usumbufu, lakini yeah. Asimuona tunaambiwa pole, si nini, watani wanakupigia simu, yani mambo ni mengi. Kwa hiyo unajua ukiwa uko katika hali tofauti utakiwa kuzungumza sana, na unaweza mtu akakutania ukamtukana ukamvunjia na heshima. Kwa hiyo ni bora nisipatikane sasa hivi, afu then baadaye nikipatikana tutazungumza.
Wapi mmezidiwa?
Ni imetokea tu game, hatujazoea simu yetu, kwa sababu kama sisi tulicheza mpira vizuri, lakini wenzetu waliweza kupata matokeo mazuri, walitengeneza nafasi ambazo ni ukiziangalia, yani sisi tulikuwa tuko bora, lakini all ni all, utafanyaje? Yani basi imeshatokea. Yani tunajiuliza tumechoka, labda tumerogwa, yani tumefanya kitu gani? Lakini katika mpira miguu ukizoea sana kushangilia, kuna muda nao utakufunga. Kwa hiyo huu uchungu ambao tunao sisi ni uchungu ambao hata wenzetu walikuwa nao. Kwa hiyo kwenye mpira miguu kuna muda unabidi kunyoosha mikono juu ukamshukuru Mungu, basi ni matokeo, kwa sababu hata Man City ametoka kufungwa goli 4 na alitoka kufungwa goli 2. All in all, timu kubwa yote inafungwa. Tumetoka kufungwa mfululizo, Madrid kafungwa mfululizo.
Kwa hiyo mnajifanyisha Madrid sasa hivi.
Yes, yani ni Watanzania waone kwamba kufungwa kwa Yanga mara mbili sio jambo geni. Yani hata timu kubwa nyingine zote zimefungwa mara mbili. Kwa hiyo basi tuishie hapa, tusikate tamaa.